Mtu wa bodaboda kama alikuwa anaenda na shilingi 500 nyumbani, siku ya kesho atakuwa anaenda na 200. Hiyo 200 haitoshi jamii yake, hata yeye mwenyewe haimtoshi. Na kilio chetu ni moja, wabunge wetu, our president, tunataka kukuuliza wewe, ulikuja hapa ukaenda Kenya mzima ukasema ya kwamba uchaguliwe na watu wa bodaboda, ukasema uchaguliwe na mama boga, na sisi tunakuuliza, kwani hawa watu wa bodaboda ulisahau ulipofika pale?
Tunataka tuangalie sisi wafanya biashara wa chini, sisi ndio tunashikilia economy hapa chini, na akitusukuma mambo itazidi kuwa ngumu kwetu. Pia tutazidi kufinyilia wale watu wengine. Kama ni wale abiria tunaowabeba, mtu anakuja hata unapata ukimwambia bei ya juu, kama ulikuwa unalipisha mahali 50, kesho muitishe 80 ama 100, anakataa. Anaenda mahali kwingine, akienda kwingine bado anakataa. Pia wewe utapata nyumbani utaenda bila kitu. Juu mteja unamwambia hii bei hataki hiyo, juu pia yeye amefinyiliwa kwenye yako mshahara, si ati ameongezewa.
Na tukiaddress Ruto tunamwambia kama baba wa taifa aangalie venye nchi iko saa hii, na badala ya kushida akipigana na watoto na akipigana na raia na akipigana na watu na akifunga biashara za watu kote nchini na akisimamisha nchi nzima kwa sababu ya kutokuwa na kutuelekeza vizuri, a step two down, atoke katika hiyo kiti, kwa sababu tumeona kweli kabisa hawezi, na tumempatia nafasi kwa wakati mrefu sana. Na sasa badala ya ashinde aking'ang'ana na hawezi, na kutoka tangia mwanzoni hajaweza, at a step two down, aachie mtu mwingine mwenye anaweza hii kazi.